Najua Bwana. Najua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo umeomba ukaona Mungu amekuacha, usichoke. Siku ya Bwana ikifika yatatendeka. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapo watu wamekuzunguka wanatazamia kuzima nyota yako, sema amen. Endelea kumuita huyu Yesu Kristo, sema amen. Atasimama na Bwana atakuinua juu. Amen. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Biblia yangu ilimaliza ikisema nini? Kuna mambo mazuri. Yeye ndiye Mungu wa wote. Nataka tusimame hivyo, usikae chini. Yeye ni Mungu wetu sisi sote, sio Mungu wa ukabila.
Amen.
Siku moja nililia sana machozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa mwaka 2006, nilikuwa nimefungiwa nyumba. Nilienda kanisa usubuhi na nilikuwa na vita kazini sababu ya mshahara. Tajiri akasema watakaa na Bwana waongee. Sasa ikabidi nimesimamishwa kutoka kanisa mchana, nikapata nyumba yangu imewekwa vifuli mbili. Sasa nikashindwa nitakimbilia nani? Bwana asifiwe.
Amen.
By that time watu wale nilikuwa nao washiriki hawakuwa wanafika. Hawakuwa wanafika. Mama, tulikuwa tunaweza fika watu kama 30 kweli? Because 205 shetani aliingia watoto wangu nikiwa nimeenda kazi Mombasa, wakabeba washiriki, si ndio? Wakaenda nao. Sijui ni anko ya huyu alikuwa anaitwa mwingine Freddy, mwingine Steven. Wakaenda na washirika wote. Sasa 206 nikapata shida, sina washiriki. Kanisa, nyumba yangu imefungwa. Bado kanisa ni shuleni. Sasa nitaenda wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikaa tu kwa mlango ya nyumba na kanzu na nikavumilia.